Cha Danieli sura ya 9. Tuanze kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Danieli aligundua tumekaa utumwani Babeli miaka 70 imeisha. Sasa hivi tunakula bonus nyingine, tunakaa utumwani. Mungu akampa ufunuo wa kugundua tatizo. Kabla ya mambo yote, Danieli aliamua kuanza maombi. Mwambie mwenzako, kabla ya mambo yote. Sema tena, kabla ya mambo yote. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Danieli 9:1 mpaka 4.
Ndiyo.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario
Katika mwaka wa kwanza Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi
mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetangazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo,
aliyetangazwa kuwa mfalme juu ya milki yote ya Wakaldayo,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka
nilifahamu hesabu ya miaka
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu,
ya kukomesha ukiwa wetu Yerusalemu, yaani miaka 70.
yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu
Asema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu.
ili kutaka kwa maombi
Amwambie jirani yako, ili kutaka kwa maombi. Mwambie jirani yako, wewe unachokitaka unataka kwa njia gani? Danieli anasema ili kutaka kwa nini? Kwa maombi.
Na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia
Na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano ya rehema kwa hao wanaomcha
na kuzishika amri zake.
na kuzishika amri zake. Sikiliza jambo la kwanza. Danieli alipogundua miaka ya kukaa utumwani imeisha, hakuanza siasa, hakuanza harakati kama wakina nani kule Marekani, kama wakina Martin Luther Jr. Hakuanza harakati za kudai uhuru kwa njia yoyote ile. Alianza harakati za maombi. Mwambie jirani yako, kabla ya mambo yote, taka kwa maombi. Kabla ya hujaenda kutafuta kazi, ingia kuisaka kazi kwa maombi. Kabla ya mambo yote, hujaenda kuombea mgonjwa, anza kwanza magotini, mwambie Bwana, hapa naondoka Jehova, wewe umesema nitaenda weka mkono juu ya mgonjwa naye atapata afya. Sikiliza, Shetani anajua Wakristo wakichachamaa kwenye maombi hana pa kukaa. Shetani anajua, na shetani anajua Wakristo wasipoomba hawatafika wanapotaka waende. Yakobo anasema hampati kwa sababu hamuombi. Kabla ya kufika kwenye kuomba, Biblia anasema hamuombi. Na maombi yanategemea uzito wa jambo. Nisikilize hiyo point. Maombi yanategemea uzito wa nini? Wa jambo. Wana wa Israeli walishakaa utumwani miaka 70. Maombi ya siku 3 yasingewatoa katika nchi ya Babeli. Sielewa anachosema. Kabla hujakubalia jambo kuliombea, liangalie uzito wake. Angalia mizizi ya hiyo tatizo imeenda kina gani, alafu tengeneza prayer ambayo itaendana na uzito wa hilo jambo. Danieli aliamua kuingia wiki 3, siku 21. Lakini maombi haya hayakuwa tu maombi ya hewani. Danieli alijua tatizo la kiroho ambalo lilipo ndo limesababisha wawe hapa. Hakuanza kwa kupiga majeshi, alianza Haumshindi kwa sababu umefunga siku 21. Unamshinda kwa sababu una hoja zilizonyoka. Kama kuna makosa, hoja yako ya kwanza ni kuhitaji rehema mbele za Mungu, sababu Mungu ni wa rehema. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, wapi umekwama? Wapi umekwama? Namkumbuka mama yetu alivyotuhubiri Jumapili iliyopita, mama askofu anasema uko wapi? Kabla ya mambo yote, nataka dua, nataka sala. Sasa ngoja nikuonyeshe kile kilichotokea. Danieli sura ya 9 mstari wa 17 mpaka mstari wa 22.
Danieli 9:17 mpaka 22, Biblia inasema, basi sasa, ee Mungu wetu,
Biblia inasema, basi sasa ee Mungu wetu,
yasikilize maombi ya mtumishi wako
yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake,
na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa
ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako, juu ya Waisraeli ambapo pameharibiwa. Mungu angalia
kwa ajili ya Bwana.
kwa ajili ya Bwana.
Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie,
Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie,
fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu
fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu
na mji ule ulioitwa kwa jina lako.
na mji ule ulioitwa kwa jina lako.
Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu,
Nasikia Danieli anasema, Mungu leo siombi kwa sababu ya haki yangu. Alafu mwamba ni mmoja, lakini maombi yake anasema hatukutolei. Yaani jamaa anaweza kuunganisha network katika ulimwengu wa roho, ikaonekana jeshi la watu wanaomba wakati mtu nini mmoja anasimama kama kuhani. Kazi ya kuhani ni kubeba matatizo ya watu wengine. Kazi ya kuhani ni kubeba dhambi za watu wengine. Kazi ya kuhani ni kubeba aina yoyote ya magonjwa ya watu wengine. Alafu unakwenda unasema, Baba tazama, sisi tunaumwa, Mungu tutazame. Nasema tutazame na ita damu yako itutakase. Danieli amebeba taifa. Hatukutolei maombi kwa sababu ya haki yetu, sio tukutolei maombi. Kuna kiwango cha ukuaji wa kiroho, hali fulani ya kiroho. Ukikua ukapata maarifa ya kutosha ya Mungu, unaanza kujiona wewe, unaanza kujiona sisi, unaacha kujiona mtu mmoja, unaanza kujiona kanisa, unaacha kujiona mtu mmoja, unaanza kujiona taifa. Unapokwenda mbele za Bwana unasimama kama kanisa, unapokwenda mbele za Bwana unasimama kama taifa, unanena kwa niaba ya wengine na mbingu zinasikiliza. Kama unanielewa sema amina. Anaenda kwa hoja, shetani asije akanishinda. Asema Mungu atukutee maombi kwa sababu ya nini? Ya haki yetu. Tuendelee mtumishi wa Bwana.
lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi.
Lakini sababu ya kuomba ni kwa sababu Mungu ni wa rehema. Sababu ya mimi kuomba hapa sio mimi mtakatifu sana, sio mfungaji sana, sio, ni kwa sababu najua tabia yako Mungu na huruma. Na Mungu ili akupe mengine anataka ujue tabia zake. Sema amen. Wewe ukikaa na mke wako miaka 10 au na mume wako miaka 10, utashindwa kuelezea tabia zake hata moja. Sasa Mungu yeye ni Bwana. Sema amen. Lazima uelewe tabia yake. Na siku zote ukitaka kuchukua kitu cha mtu, jua tabia yake nzuri, alafu isifie. Danieli anamwambia Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa nini? Wa rehema. Kuna mahali nataka nikupeleke taratibu, na ukielewa hapa ukaamua leo, unasema nataka hali yangu ya kifamilia ibadilike. Sikiliza, sisi wengine tumetoka kwenye familia ngumu ngumu, hautanielewa mpaka siku nyingine utakaponielewa, lakini kwa njia ya maombi zimenyooka. Sema amina. Mwambie jirani yako kila kitu kinawezekana ukiamini na kuamua. Namkumbuka Mwalimu Rafael Mbazi akasema, chukua nini? Hatua. Ukiendelea kulia utalia mpaka Yesu anarudi kama utachukua nini? Hatua. Danieli Sio machinga. Hajaelewa anachosema. Mwenye kuomba maombi ni waziri mkuu kwenye tawala zote tatu za Babeli. Danieli alikuwa waziri mkuu. Kipindi cha Nebukadneza, Belshaza, Dario, vipindi vyote Danieli alikuwa waziri mkuu, afu nchi ya utumwani. Yaani alichukuliwa Babeli, Danieli Yerusalemu kama mtumwa, alipoingia Babeli akawa waziri mkuu. Fikiria umechukuliwa kama Tanzania, umepelekwa Marekani kama mtumwa, afu unafika kule unakuwa waziri mkuu. Alafu baadaye unagundua kwamba hii nchi ya tajiri natakiwa kurudi kwetu. Unaanza kulea laini urudi kwenu. Yaani kama unatoka labda Marekani urudi Tanzania. Haujanielewa ninachosema. Daniel, kipindi kile Babeli ndio inatawala, hiyo ndio ilikuwa yaani ndio nchi giant duniani. Kama ni utajiri, kama ni elimu, kila kitu wao walikuwa ndio watu wa giant. Wanaitawala kipindi hicho dunia wakati huo. Lakini kuna kusudi la Mungu limewekwa ndani ya Danieli waziri mkuu. Lakini kuna watu wanatakiwa kurudi. Watu wangu hao hata kama waziri mkuu, lakini wao wako utumwani. Na raha gani kama maelfu ya Watanzania wako utumwani, mimi peke yangu natawala? Haiwezekani. Lazima nimtake Bwana, niondoke na taifa langu. Sema haleluya. Wakati mwingine unakasirika rohoni, sio kwa ajili yako mwenyewe, unakasirika kwa ajili ya watu wa Mungu. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Ee Bwana usikie, Ee Bwana usamehe, Ee Bwana usikilize, ukatende, usikawie.
Ee Bwana usikie. Ee Bwana usamehe. Ee Bwana usikilize. Ukatende. Usikawie.
Kwa ajili yako wewe, Ee Mungu wangu, kwa sababu ya mji wako na watu wako
Kwa ajili yako Mungu. Ee Mungu wangu, kwa sababu ya mji wako na watu wako wanaitwa wameokoka hawa, kwa nini wakae hivi?
wanaitwa kwa jina lako. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
Asema basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli,
na kuingama dhambi yao na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu.
na kuomba dua mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu. Na hata nilipokuwa nikinena katika kuomba,
Na nilipokuwa nikinena katika kuomba,
mtu yule Gabriel
nasema mtu yule Gabrieli, mwambie jirani yako, mtu yule Gabrieli. Sema mtu yule Gabrieli. Sema tena mtu yule Gabrieli.
niliyemuona katika njozi hapo kwanza
Nilikuwa nimewahi kumuona katika njozi hapo kwanza
akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni,
akirushwa upesi. Alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni,
akaniagiza akaongea nami
akaniagiza akaongea nami, akasema, Danieli,
akasema, E Daniel, nimetokea sasa
mwambie jirani yako nimetokea sasa. Sema tena, nimetokea sasa.
ili nikupe akili upate kufahamu.
Ili nikupe akili, nikufunulie mafunuo upate ufahamu.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri,
Mwanzo tu wa maombi yako itolewa amri. Mwambie jirani yako, mwanzo wa maombi yako itolewa amri. Mwambie tena jirani yako, mwanzo wa maombi yako Mungu anatoaga amri. Mwambie tena jirani yako, mwanzo tu wa maombi yako Mungu anatoaga amri.
nami nimekuja kukupasha habari,
Nami nimekuja nikupasha umbea,
maana wewe unapendwa sana.
maana wewe unapendwa, hujijui.
Basi tafakari habari hii
Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wa Israeli
na juu ya watu wa mji wako mtakatifu,
na juu ya watu wa mlima wako mtakatifu haya majira, ili kukomesha makosa,
ili kukomesha makosa, ili kuishiriza dhambi
ili kuiondoa dhambi
na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu,
na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele
na kuleta haki ya milele, na kutia muhuri maono ya unabii na unabii,
na kutia muhuri maono ya unabii huu
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Natosha. Sasa unisikilize kwa makini. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kwenye maisha yetu Hatua za kuomba. Kuna mambo kwa watoto wako. Sijafika kwenye kule kwa ajili ya wafalme, niko kwenye kwa ajili ya watu wote. Manake hapo kwenye watu wote wewe ndio unalianzia kuangalia unaanzia wapi. Kule kwetu Wagogo wanasema hivi, mulika nzoka kanziza kahamaguni, na kutafsiria kwa Kichina. Manake anayegundua nyoka ameingia ndani aanzaji kumulika mbali, anaanzia miguuni. Huko mbali kwenye giza, alafu najua nyoka ameingia, huwezi kuanza kumulika kule mbali kabla hujamulika mguuni. Unajua kwa nini? Ukianza kumulika mbali na yuko mguuni, unaweza kujikuta umegongwa. Manake maombi ya kikuhani, ndio maana hata kuhani alitoa sadaka ya upatanisho kwanza kwa ajili ya nafsi yake yeye. Manake Daniel kwenye kuungama kwake aligundua pamoja na mambo yote na neema Mungu aliyokuwa amempa, hata yeye alikuwa sababu ya matatizo ya taifa lake kuchukuliwa. Kwa hiyo alipoanza kwa dua, alipoanza kwa maombi na dua, alipoanza kuomba rehema, alianza kwa ajili yake mwenyewe, baadaye akaanza kuomba kwa ajili ya taifa lake la Israeli. Lakini tujiulize swali, Daniel aliomba majuma mangapi? Matatu, siku 21. Maombi yalitokea siku ya 21. Angeomba siku 15, manake Gabriel asingetumwa. Ukiendelea kusoma kwenye sura ya 10, mtumishi wa Mungu utanitafutia sura ya 10 pale ambapo Daniel anasema yule mkuu wa Uajemi alimpinga Gabriel kwa siku ngapi? Nitafutie, ni sura ya 10. Sasa nataka unielewe kitu fulani. Kuna jambo fulani nataka litokee. Umeomba lakini haujaona matokeo. Nataka nikupe siri, nategemea uzito wa hilo jambo, unatakiwa upushi kwa muda gani? Umepata babangu?
Mstari wa 13.
Mstari wa 13
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
asema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia,
akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
nami nikamwacha huko pamoja na ukuu wa ufalme wa Uajemi. Sasa unisikilize vizuri. Majibu ya Danieli yalitegemea Gabriel. Lakini sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho Paulo anasema kushindana kwetu sio juu ya nini? Ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sasa kumbuka ule utawala uliitwa utawala wa Uajemi. Maanake kama uko Dar es Salaam, kama Danieli angekuwa Dar es Salaam, Gabrieli angemwambia hivi, yule mkuu wa anga la Dar es Salaam alinipinga siku ngapi? 21. Manake kwamba mfalme wa anga la Uajemi ndio alikuwa anawamiliki wana wa Israeli kiroho, lakini chini anaonekana mfalme wa Uajemi. Nataka nikupe ufunuo mmoja mgumu kidogo. Mara nyingi sisi tunapambanaga na watu, hatupambani na watu kuwashindia hao watu na kuwatumia. Haujanielewa ninachosema. Lakini ninachotaka niseme ni hivi, Daniel angeomba siku 15, Gabriel asingechomoka. Bwana asifiwe sana. Lakini alipoomba siku 21, maana upinzani ulipokuwepo, Mungu alichomtuma akamchomoa komando mmoja kule mbinguni. Yule komando mimi nampenda, anaitwa Mikael. Hebu sema Mikael. Sema tena Mikael. Huyo ni komando wa mbinguni. Yule ndo jasusi moja la malaika hatari. Aina yoyote ya vurugu ikitokea mbinguni ikishindikana, Mungu akimnyanyua Mikaeli akasema Alipushi siku 21. Mikaeli akaenda kumsaidia Gabriel. Gabriel akachomoka akaleta majibu. Nataka nikwambie jambo moja. Maandiko yanasema Mungu atakupa akili katika kila jambo. Kwenye kila changamoto ambayo uko nayo, anza kumwambia Mungu kuanzia leo, nahitaji neema ya kunisaidia, nahitaji rehema katika jambo hili, nahitaji unifunulie macho yangu nione namna gani naweza pambana vita hii, namna gani naweza kusimama katika ulimwengu kwa vita hii, ili niweze kutoka mahali nilipo. Hujanielewa? Unajua shetani ana mbinu nyingi sana. Biblia inasema shetani ni mtu aliyejaa hila. Sasa ngoja nikuonyeshe andiko fulani, utashangaa namna ambavyo shetani anafanya kazi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4, tuanze na mstari wa pili kwanza, alafu nitakwenda kuonyesha kitu fulani. Nataka nimalize on time sana leo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa pili, nasoma mpaka mstari wa 4, alafu baadaye tutaruka wa 6 mpaka wa 7.
Wafilipi
Aha.
4:2-4.
Ndio.
Namsihi Euodia
Anasema namsihi Euodia
namsihi Sintike
na msihi Sintike
wawe na nia moja katika Bwana.
wawe na nia moja katika Bwana.
Na nataka na wewe pia
Nataka na wewe pia mchungaji wao Timotheo, mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hawa,
mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami,
kwa maana walishindania Injili, walipigania kazi ya Mungu pamoja na mimi Paulo.
na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami,
Na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami
ambao majina yao yako katika kitabu cha uzima.
ambao majina yao yako katika kitabu cha uzima.
Furahini katika Bwana siku zote.
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Sema anasema furahini,
Msijisumbue kwa neno lolote,
msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Anasema haja zenu zijulikane na Mungu,
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
na amani ya Mungu ipitayo akili zote
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
itahifadhi mioyo nia
Katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu. Sasa unisikilize vizuri. Hawa wanawake wawili walikuwa ni watumishi wa Mungu hodari sana. Bwana asifiwe sana. Walishindania kazi, walihubiri kwa Filipi kwa nguvu kubwa, walisimama kwenye maombi kwa nguvu kubwa, walihakikisha kazi ya Mungu inainuka kwa nguvu kubwa. Lakini walifika mahali wakawa hawaelewani tena. Biblia inasema shetani asije akafanya nini? Akatushinda. Hatukosi kuzijua fikra nini zake. Paulo anatoa ushauri, anamwambia mchungaji, wasaidie wanawake hawa, wapatanishe. Lakini sikiliza, shindikana, usijisumbue kwa jambo lolote. Katika kila hatua unataka kuleta mabadiliko kwa kusali na kuomba. Mwambie jirani yako, unataka kuleta mabadiliko wapi? Kwenye siasa. Ukiingia kwenye siasa, hapa tutakuwa na wagombea wa madiwani. Kumbe tunaanza kwenye serikali za mitaa. Kumbe kanisani hatuna wanasiasa kumbe. Nawatia moyo twende kwenye siasa kama Danieli, kama Yusufu, kama Musa, tuongezee wanasiasa wengine kama Daudi. Bwana akupe neema, sema amina. Lakini asema katika hiyo unapotaka kwenda kuna msingi, mambo mengine yatafuata baadaye. Kusali na kuomba pamoja na nini? Na kushukuru. Alafu haja zenu na zijulikane na Mungu. Kuna matokeo chanya yanayotokea ya kwanza kwenye maombi. Nataka nikupe ufunuo. Matokeo chanya ya kwanza yanayotokea kwenye maombi. Paulo anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Sema amani ya Mungu. Sema amani ya Mungu inayopita akili nini? Unaweza ukawa una akili fulani, lakini akili isipofunikwa na amani ya Mungu unaweza usipate unachotaka. Asema itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu Katika Kristo Yesu. Sikiliza, siku zote shetani akileta tatizo lolote ataka kuondoa amani ya Mungu kwenye maisha yako. Nehemia anasema furaha ya Bwana ndiyo nini? Kama maisha yako hayana furaha, maana yake una huzuni. Kama una huzuni, maana yake moyo wako umechafuka. Tosha kuona mtu mwenye huzuni anawaza vizuri. Sikiliza, maombi ndio kitu pekee kilimfanya mtu mmoja anaitwa mwanzilishi wa kanisa la Moravian yeye alihukumiwa kifo cha kuchomwa moto hadharani kwa sababu ya imani yake. Lakini wanaoshuhudia hayo mambo, wanahistoria wanakwambia huyu bwana alikuwa na tabasamu muda wote, wanamweka kwenye moto, jamaa na tabasamu, anaungua jamaa na tabasamu. Hata wakawa wanajiuliza ni malaika au ni binadamu? Hayo mambo hayawezekani bila kuwa na maombi ambayo yanaifanya akili iwe imefunikwa na amani ya Mungu. Sikiliza, mwambie jirani yako amani ya Mungu ipitayo akili nini? Zote. Nasema itahifadhi nini? Mioyo. Biblia inasema linda sana nini? Linda moyo wako, sio linda sana. Linda moyo wako kuliko yote nini? Kwa maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Maana yake amani ni kama kasha. Ukiomba Mungu analeta cover. Au analeta screen protector. Sio ile iliyotobolewa jana. Mungu analeta screen protector. Kazi ya screen protector.
Kichwa nimevurugwa na maombi, yaani nikiingia siangalii sura ya mtu, siangalii makamasi yanatoka au kitu gani. Kesha umeanza, nikaanza prayer. Saa ya kwanza prayer, saa ya pili. Sasa yule mchungaji akasema huyu ana roho au ana pepo? Nikaona mchungaji kila wakati anakuja ananichungulia usoni. Nikasema achana naye, anajua frequency ambayo imeshika hapa. Nikapandisha huo mnara. Nakwambia inawezekana kuna watu watakuona kama umepoteza, lakini nakwambia kuna ufunuo unakuja. Kuna watu watakuona kama umechanganyikiwa, lakini kuna ufunuo unakuja. Nasema Bwana atainua tena maisha yako yaliyoanguka. Ile ilianguka kwa maombi ya Danieli ikasimama. Familia yako inaweza kusimama kwa maombi yako. Kanisa lako linaweza kusimama kwa maombi yako. Sikiliza, unajua hata Yesu kabla hajazaliwa kulikuwa kuna watu wawili wanaomba. Mwanaume mmoja anaitwa Simeoni, mwanamke mmoja anaitwa Ana binti Fanueli wa ukoo wa Asheri. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema hao jamaa walikuwa watoki hekaluni usiku na mchana, wanapiga maombi, wanasema tunaisubiri ahadi ya Israeli, wanasema tunaisubiri Masihi ajaye, hapa tuondoki madhabahuni hapa. Mungu akamtokea Simeoni akamwambia, akasema Simeoni, hautakufa mpaka utakapomwona Masihi amezaliwa. Simeoni akasema hapana shida, hapa mimi siondoki mpaka nimuone Masihi. Nitakaa madhabahuni mpaka nimuone Masihi. Nitakaa kwenye maombi mpaka nimuone Masihi. Hata kama kulikuwa kuna wachawi wanaroga, wanashangaa Simeoni anaendelea kuishi tu, maombi yanaendelea, kwa sababu ana agano na Mungu. Amesema hautakufa mpaka umuone Masihi, hautakufa mpaka umuone Masihi, hautakufa mpaka umuone Masihi. Aliendelea kunena kwa lugha tu, aliendelea kutabiri tu mpaka siku Yesu alipozaliwa. Mariamu alipombeba akampeleka hekaluni, alipomuona Yesu ndio akasema, sasa Bwana nakushukuru kwa sababu unamruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani. Ukiwa intercessor kwa mzigo wa Bwana, nasema hautakufa. Mungu atakulinda, maana umebeba maono. Nasema umebeba maono. Unamwambia Bwana, siondoki mpaka nione kanisa hili limeinuka. Hapa Bwana, mimi siondoki mpaka nione kiwete ametembea. Mungu anasema hautakufa, utaishi mpaka uyasimulie matendo ya Bwana. Kama hayajatokea hautakufa, kama hayajatokea hautazikwa, kama hayajatokea hutapata ajali, kama hayajatokea matendo ya Bwana hawatakuzima. Unakaa kwenye prayer kama sivyo. Sema haleluya. Ukiwa mwanaume uwe kama Simeoni, ukiwa mwanamke uwe kama Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Takuunganisha kwenye injili ya Asheri. Sema amina. Muulize jirani yako, wewe kama Ana binti Fanueli au kama Simeoni? Kwa ajili ya River of Life. Wewe uko kama nani? Wewe uko kama nani? Sikiliza, napenda Mungu kwa sababu angeweka tu Ana binti Fanueli, wangesema maombi haya kubeba mizigo ya huduma ni ya wanawake tu. Mungu akakamata kidume mmoja Simeoni, akaweka mzigo, akasema wewe haufi tena, wewe nakwambia haufi kabisa. Sema amen. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maono. Kuna maarifa na maono. Vitu viwili vinaweza kuwa mtu akafa. Kosa maarifa na maono. Pasipo maono, tafsiri ya Kiswahili inasema watu wacha kujizuia. Tafsiri zingine inasema watu huangamia. Siku zote askofu anauliza, unataka uishi miaka mingi, makazi ya nini? Kama huna kazi, kwa nini usiende kupumzika kwa wengine? Lakini wewe una kazi, hautapumzika. Sema mimi. Sema mimi na kazi, mimi na kazi, mimi na kazi. Sema mimi na kazi. Moja ya kazi nilionayo mpaka nione nimeshuhudia matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Sema mimi. Sijaona watoto wangu wakimaliza chuo kikuu na kufanya. Ambia Mungu, sifi mpaka watoto wangu wamalize chuo kikuu, wapate kazi, nione watoto wa watoto wangu na kazi ya kusomesha. Sema amen. Mwambie jirani yako, hata binti uwe mrembo, unatakiwa uwe na kazi na kuona. Sema amen. Mary alikuwa mrembo.
Elewa vizuri. Alafu wanatheolojia wananichanganya, wananiambia eti Yusufu alikufa kabla ya Mary. Ndio maana wanasema wengine pale msalabani ilibidi Yohana amwambie kaka, mtazame mama, maana baba alishalefti hana maono. Wewe toka lini mtu anakabidhiwa mke wa mtu na yeye mwenye mke yule? Yesu anamwambia mama, manake mtunze. Yusufu ameondoka. Sema amina. Mwambie jirani yako, inabidi ifike mahali Mungu aone kazi uliyokusudia kuomba mpaka jambo litokee ili Mungu akutunze. Sema amen. Mwambie mwaka huu na kazi, na mwaka ujao na kazi, na mwaka ujao na kazi. Mimi nampenda Mungu sana. Nikamwambia sikiliza, yaani wanaume watatu tu walienda watumwa Babeli, Shadrach, Meshach na Abednego, kwenye nchi yenye sheria tofauti na za kwao, wakavunja sheria za nchi wakaendelea kuishi. Haujanielewa nachosema? Walivunja sheria za nini? Wasema sheria wa Medi na Wajemi haibadiliki neno, wakazivunja, hawakufa. Mwambie jirani yako, huwezi kufanya hivyo kama hujaamua kukaa kwenye kubeba kusudi la Bwana. Unaelewa vizuri? Ile kuto neno la mfalme ilikuwa ni sheria. Tofauti na hivi sheria za sasa hivi. Kipindi kile zilikuwa zinaandikwa sheria. Yaani mfalme akiamka leo wote mnaabudu sanamu, hiyo ni sheria. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego waliivunja sheria ya Nebukadneza. Maombi. Mwambie jirani yako maombi. Sema tena maombi. Danieli anajua marufuku kuabudu kwa Mungu mwingine. Wote wataabudu kwa nani? Kwa mfalme. Danieli hakutii sheria ya mfalme, akavunja sheria ya mfalme, akaabudu kwa Mungu wake, tena kwa jeuri, kafungua milango na madirisha, kapanda gorofani, wambea wote mnione, leo naelekeza uso wangu Yerusalemu kule. Huwezi kufanya hivyo kama Mungu hauna mzigo wa kazi ya Mungu. Mungu atakuondoa. Usijaribu. Ndio maana watu wengine nikasema kuna mambo ya kiroho usiige. Ukitaka kuielewa kwanza kina cha huyo mtu aliyepita. Sema amina. Nachotaka nikwambie, ukiamua kuwa intercessor kuibeba kanisa au familia ili Mungu ajitukuze, Mungu atakuondoa. Hata pale ambapo shetani ataweka vikwazo utatoboa. Sema amen. Nani atamani kubeba maono ya kazi ya Mungu? Nani atamani kubeba maono ya familia yake? Mungu akikutazama wewe asema nikimuua huyu familia imekufa. Kwa Mungu analazimika akulinde kwa sababu ailinde familia yako. Elewa vizuri. Mungu alikuwa anajua wale wa ndugu zake Yusufu wangemuua tu Yusufu, wale jamaa wangeenda wangekaa utumwani wasingerudi. Kwa Mungu alazimika kumwokoa Yusufu mara nyingi. Alipotaka kumuua akamchomoa, anajua lazima nilinde familia ya Yakobo kupitia Yusufu. Mwambie mwenzako muota ndoto hafi mpaka ndoto itimie. Sema muota ndoto hafi mpaka ndoto itimie. Yusufu hakufa mpaka wana wa Israeli wameingia katika nchi ya Misri. Sema amen. Sema tena amen. Mwambie mwenzako hata wewe hautakufa mpaka Mungu alichokusudia utimize kwenye familia yako kimetimia. Wewe hautakufa mpaka kile Mungu atakachotimiza River of Life kimetimia. Nasema hautakufa, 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 hautakufa. Hata kama unajua bodaboda milioni 5 Dar es Salaam zitakugonga wewe, zitakuua. Mwambie jirani yako sitakufa kifo cha bodaboda, sitakufa kifo cha gari, sitakufa kifo cha magonjwa kabla ya wakati. Ninayo maono kama Simeon, nayo maono kama Altabiri Fanuel. Sitaondoka kwenye hema ya Bwana Takaa kwenye uwepo wa Bwana, takaa kwenye maombi, takaa kwenye maombi, takaa kwenye maombi. Nitaomba bila kukata tamaa. Simama kwa miguu yako. Mwambie jirani yako, kabla ya mambo yote. Sifa huduma ya kiroho ni maombi. Sema kabla ya mambo yote. Sema tena, kabla ya mambo yote. Nataka kuomba. Sema kabla ya mambo yote. Nataka kuomba. Sema kabla ya mambo yote. Nataka kuomba sahihi. Nataka kuomba sahihi. Nataka kuomba sahihi. Nataka kuomba sahihi. Nataka niombe. Hebu weka mikono yako juu sasa tuombe. Hebu sema, Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako wakati huu, naomba unisaidie, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nijue kusudi ulioniitia ndani ya familia yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya familia yangu, lile kusudi ambalo Mungu umeweka ndani yangu, nijenge familia. Fungua macho Chako, kama kuna mahali haujatimiza majukumu yako,